Kama ambavyo tunafahamu kwamba leo tuko hapa kwa sababu ya kuelekea kwenye mchezo wa kesho kwenye Simba Day, mchezo ambao utafanyika hapa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo tutasikia kiufundi zaidi kuelekea kwenye mchezo huo hapo kesho. Tupo na head coach David Fadlu atatuambia kwa namna ambavyo pre-season ilivyokuwa, lakini kesho jambo liko namna gani. Lakini pia tunaye captain Mohamed Hussein ambaye pia kwa upande wa wachezaji atatuambia pia nao wako namna gani. Coach Fadlu, welcome to the beautiful land of Tanzania.
Thank you so much. It's a huge pleasure to be here, this beautiful country and also this beautiful club. And thank you so much for everyone for the warm, warm welcome.
Tomorrow the stadium will be full house and we'll be playing against the APR from Rwanda. What is your opinion?
Well, we have to take it into context. We in the third week of our training. The third week was yesterday, the end of our third week. So we're just beginning our fourth week. In relation to readiness, preparedness, we are still building. But we take this game as, yes, on the first point, it's part of our pre-season preparation. But it's also a game where we want to give the fans something to enjoy. It's our introduction from the players, the technical team, and what we are about this season. So it's a game definitely we want to win, but looking at the bigger, bigger picture, zooming out, it's still part of our preparation.
Is the match tactical one or just unveil the squad?
Yes, we're fortunate to be able to see 4 or 5 matches of APR under the new coach. So definitely we prepared like any normal match. We look into the details of the opponent. We look into which processes we are in terms of our tactical preparation, our physical preparation. We cannot let players play too much minutes. And also a situation we want to also give all players a feel of this stadium and Simba Day.
What is your opinion about the squad?
First of all, a huge compliment to the scouting system, the clubs, the board member, the president for the recruitment. I think we've recruited a fantastic squad, a young squad, an energetic squad, a squad that with 14 new players now at the moment, to gel them with the 14 remaining players. You have a blend of youth and experience, and of course the recruitment, as you know, from the age of 18 to 24, in relation to players that are good talents, but have the potential to become fantastic big players for the club. So in terms of our squad balance, there are few, one or two situations that we're looking into, but a fantastic, well-balanced squad that we can work with to play most of all the type of football that I want to play.
Coach Fadlu amezungumza kwa namna ambavyo kikosi kilivyo, lakini kuelekea kesho katika mchezo husika dhidi ya APR, mchezo ambao utatumika kutambulisha kikosi, lakini pia amezungumza kwa namna ambavyo pre-season walipokuwa na namna ambavyo anakiona kikosi kwa jinsi ambavyo kimebalance na namna ambavyo wanaendea katika msimu mpya. Maswali kama yapo? Questions to Coach Fadlu? Yes.
My name is Hussein Mchombo from Mpenja.
Speak loudly, please.
My name is Hussein Mchombo from Mpenja TV. Coach, Simba, they got majority of new players as well as a technical bench. Was it hard to create tactical chemistry through your programs?
No, I think I'm a coach that does not separate fitness and tactics. So from day one, we're working on our tactical preparation. We're building our playing style. So it's not about running up mountains and getting them fit in the first 2 weeks. We start immediately with integrating how we want to play, how we want to implement it. So from day one, in terms of our tactical periodization, we work on our playing style. At the same time, we get them to play this high-intensity, fluid football that we want. So integrating the new players and the old players, everybody starting from zero. So that made it quite easy to be able to get them to understand what we want from them. And I must say, so far, fantastic in terms of now at the end of our week 3, and now we're starting week 4. Already the players are be able to execute what we want from them. Of course, not for 90 minutes, But that is the process we are on. After 6 weeks, yes, we will be able to see the players form this type of playing style that I want to see. But of course, we have hopefully, in terms of the fixture organization, you can see at the end of the FIFA break will be the complete cycle of our periodization plan, our cycle one. And then, of course, it doesn't stop there. It will be a continuous integration of how we want to play, putting our principles in play, and step by step in terms of this, from a physical side and as well from a tactical side.
Another question? Yes.
Yeah, Coach, congratulations. My name is Hussein Shafi from TBC. The power of Simba is always people know and understand that they eager to win champions. But it's a three consecutive season without champions. Are you capable of bringing the quality of the Simba that is now low?
Yes, I think it's very sad for the supporters, very sad for the club for the last 3 years not winning the league. But if you go 4 years before that, Simba was on top. And of course, as a club like this, you can't say that you're happy with just competing for the title. You have to win the title. And we've got to zoom out and know what our objectives are, and that is to bring silverware to the club. Every competition that we play, we want to win. So that is our target, number one. And number two is when we're dealing with the players, we cannot be thinking bigger picture, and you cannot be talking about winning titles. We have to focus and zoom into the next match. And as Simba, each and every match we play to win. And if we have that focus as players and as a technical team, we zoom into the next match, we try to win the next match and tackle what's coming next. Because as players and as a team, you can't be worried about external factors, but you've got to zoom into, be able to do the task at hand. And at the moment, the task at hand is Simba Day, and we want to put a very good performance, number one, on the pitch, and give our all and let the result take care of itself. But we know at the end of the day, if we have this approach, try to win every match, go for every competition, not competing for every competition, but going to win every competition. And with that mindset, that is how we're going to approach the season.
One last question. Yes.
Coach, my name is Msabaha from Wasafi Media. I want to understand from you, are you satisfied with the group of players you have, and you think you can reach the goals of the club through those players?
Like I said in my opening statement, a huge compliment to the club for recruiting the squad that we have. I joined the club already where most of the recruitment was done, and a fantastic job in finding these players that the club has found. Of course, before I started training, I did an analysis of the entire squad, each and every player, looked at their video clips, looked at their strengths and weaknesses. And as a coach, you can see this and get excited with the squad you have. But once you work on the pitch, you get to understand the player's mentality. You get to understand the little details of, you see clips, you go into Wyscout, you look at some of the games, you see some of them, there's not so much footage. You look on YouTube, you see some of the clips. But once you get to work with them on a daily basis, you get to understand their real skills. And I'm pleasantly surprised of what I found. Of course, some players in the first two sessions already adapting and used to the intensity. And some players needed 1-2 weeks to be able to adapt in terms of our demands. I'm a very demanding coach in terms of how we want to play, how we want to do things, especially from the physical side. We want to play this high-intensity football. We want to play this attacking, fluid football. And gelling these players is a process. But within the first 3 weeks already, we've been seeing huge results in how they're adapting to what we want to see. So these players that we have found, I'm very excited to work with. Of course, in terms of the squad balance, there are a few areas that we still need to fill, but not wholesale changes. It can be one or two, but we have to find the right player. If we don't find the right player, we don't sign. We're not just going to sign for the sake of signing. It's about finding 1-2 key areas that will make our squad better immediately. I don't want to sign players that are just going to add numbers. We have already a fantastic squad, and I'm extremely happy with the players we have. And if we don't find the right players, we will not sign. If we do, we will do.
Maswali kuelekea kwake, lakini amezungumzia masuala mengi sana kuhusiana na kikosi kiujumla. Sasa tupo na Captain Mohamed Hussein. Kesho full house, mashabiki wa Simba wako tayari kwa ajili yenu. Kwenu wachezaji, mnakwenda namna gani kwenye Simba Day ambayo ndio mwanzo wa kukitangaza kikosi, lakini kuna mchezo pia dhidi ya APR?
Asante. Habari za asubuhi wanahabari. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Nafikiri maandalizi ambayo tumeyafanya nchini Misri ni maandalizi makubwa, maandalizi mazuri ambayo naamini wanasimba wataenda kufurahi katika msimu huu. Lakini kuelekea katika game ya kesho, kama nilivyosema awali tumejipanga vizuri. Mwalimu pamoja na benchi lake wametupatia mbinu za kukabili mchezo wa kesho, kwa sababu tayari kwa tunafahamu tunakuja kukutana na mpinzani gani, na ukizingatia ni aina ya mechi ambayo tunakuja kuanza msimu, lakini pia ni mechi ya Simba Day, ni mechi ya sikukuu kwa wanasimba. Kwa hiyo wanasimba kesho watajitokeza kwa wingi, tumewaandalia kitu kizuri, naamini watafurahi kesho.
Nahodha, unabeba mzigo wa club kwa upande wa wachezaji, ukiwa ni daraja kati ya wachezaji pamoja na viongozi, kwa kikosi ambacho kimesajiliwa ambacho kesho mashabiki watakwenda kukitazama, kwako unakizungumziaje?
Kikosi kizuri, kama mwalimu alivyosema hapa kwamba kumekuwa na average nzuri ya vijana wengi, kwa hiyo tutakuwa na msimu bora, na naamini kwa mazoezi ambayo tumeyafanya nchini Misri na mwalimu kwa mbinu zake ambazo anazipatia, niseme tu kwamba tutakuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo wanasimba kikubwa wao tu wajiandae kutusupport kama kawaida yao ambao wanatusupport kila siku. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri na tunatumikia klabu yetu na kwa mwaka huu tuweze kupata mataji.
Maswali kwa captain? Sogea hapa tafadhali.
Mohamed Hussein, naitwa Imelda kutoka 69 Media.
Ongeza sauti kidogo.
Swali langu kwako ni umekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao wamefanya vizuri katika kipindi cha muda mrefu. Msimu unaanza, tunakumbuka jana usiku ulipata tuzo. Nataka utuambie umejipangaje wewe katika eneo lako. Sasa hivi umeletewa mchezaji mwingine wa kimataifa kwenye eneo lako la ushindaji. Binafsi umejipangaje ku maintain kile ambacho umekionyesha msimu uliopita?
Swali zuri. Mimi ni mchezaji wa Simba, aliyekuja pia ni mchezaji wa Simba. Nafikiri jukumu la kwanza kwa mchezaji ni kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu. Nikipata nafasi nitaitumikia klabu yangu, lakini mwenzangu pia akipata nafasi ataitumikia klabu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio na si mchezaji kwanza, klabu mbele. Kwa hiyo kikubwa tupo kama wachezaji tunashirikiana kuhakikisha kwamba tutaifikisha Simba katika mafanikio.
Zimbwe, misimu mitatu iliyopita ikawa bora sana kwa Simba, lakini mpaka tunavyozungumza tiketi za kuelekea mechi ya kesho zimeshamalizika. Hii inaacha statement gani kwa wachezaji, lakini inatengeneza deni gani kwenu kwa namna ambavyo mashabiki wanavyochukia ujio wa Simba Day?
Niseme tu kwamba ni ujumbe tosha kwetu sisi wachezaji, kwa sababu ukiangalia misimu mitatu nyuma hatujafanya vizuri, lakini siku tatu kabla uwanja umeweza kujaa, umetangazwa kwamba uwanja umejaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wana Simba wanaipenda timu yao, lakini ni ujumbe kwetu sisi wachezaji kuhakikisha kwamba hawa ambao wanalipa viingilio wanaipenda timu yao, tuhakikishe kwamba tunarudisha furaha kwao. Kwa hiyo kikubwa tu tumejiandaa kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri na tunaweza kufikia malengo ya timu.
Shaba, mashabiki wengi wa Simba wana hamu ya kuiona Simba ikifanikiwa na umepata nafasi ya kuweka kambi pale Misri. Unawaahidi nini mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wamekuwa na kikosi pale Misri?
Ya, kikubwa nachoahidi ni kufanya vizuri msimu huu. Misimu mitatu nyuma hatujafanya vizuri, kwa hiyo msimu huu tuna deni kubwa ambalo tunataka tulikamilishe. Kwa hiyo kikubwa tu kama nilivyosema kwamba wana Simba watuombee dua, na kikubwa tunaona kwamba wanatusupport kama nilivyosema kwamba siku tatu kabla washajaza uwanja, na maana ni wapo nyuma yetu. Kwa hiyo kikubwa sisi deni letu ni kuhakikisha kwamba tunawapa furaha na tunaweza kuwini mataji msimu huu.
Wana Simba wanakufuatilia sasa hivi kupitia Azam TV. Zungumza nao kuelekea Simba Day.
Asante. Kikubwa nachoweza kusema kwamba timu yao tayari ipo vizuri, imetoka Misri Katika kambi kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo kikubwa tunawaomba tu mashabiki, kwa niaba ya wachezaji tunawaomba msimu huu waendelee kutusupport. Naamini kila siku wanatusupport, lakini msimu huu naamini kuna kikubwa zaidi ambacho kinakuja mbele yao. Kwa hiyo waendelee kutusupport na waendelee kutuombea dua. Vijana wao tupo tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba msimu huu tunaweza kuwin trophies.
Asante Captain, kila la heri.
Asante.
Coach, thanks. Have a good luck.
Thank you guys.
All right. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tumekamilisha sehemu ya kwanza. Tumezungumza na kocha mkuu wa Simba David Fadlu, lakini pia vile vile nahodha wa Simba Mohamed Hussein, na tumewasikia kuelekea katika Simba Day, lakini pia vile vile kuelekea katika msimu mpya. Baada